Kwa sababu gani? Kuna kitu gani ambacho Mwijaku na Baba Levo wanamisi Dotto anacho?
Wale hawana maneno ya kimjini, mimi nina maneno ya kimjini. Mimi nimezaliwa, wale wote wamekuja. Wewe ushawahi kumuona Mwijaku kwa kivango za shule au Baba Levo? Mimi watu wote wameniona ujana wangu. Navuka pale Mwisilimu na kwenda Kimbwelu kusoma. Natoka na Nasifu narudi chekechea. Kwa hiyo lazima watu waangalie na ile brand, huyu mtu katokea wapi? Wale tu wanashabikiwa kwa sababu washakuaga kwenye media kujipendekezaga huko. Mimi nina watu kabisa wanaonijua Dotto alivaa kaptula za shule mwaka gani na alivuka barabara njia gani hivyo. Wewe ukimuuliza Mwijaku hii barabara Mwananyamala anaijua palikuwa kuna mabasi gani ya daladala ambayo linapeleka watu. Unajua zamani basi lilikuwa moja tu hapa Dar es Salaam. Njia ya Mwananyamala kuanzia uwanja wa ndege, kuanzia Siu Mbagala, basi hili kila eneo basi ni moja. Ukimuuliza hawezi kukwambia ni basi gani.
Baba Levo na Mwijaku kipindi ko Kiamba Nkumi.
Sijui hata siwajui wako wapi, si Nimbi huko. Wanalinda ndege huko, wanawinda panzi nini. Hivyo vitu vingi, si unajua ndio maana mimi najidai, najivunia, sio kujidai, najivunia mji wangu.